Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa mkoa wa Ruvuma unaendelea na maandalizi ya kuandaa tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni ambalo litaanza Septemba 20 mpaka 23 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari na wadau wa utamaduni kwenye ukumbi wa halmashauri ya manispaa ya Songea, Dr. Ndumbaro alisema kuwa malengo ya tamasha hilo ni kuhakikisha taifa linaenzi utamaduni wake, pia kusisitiza umuhimu wa maadili katika jamii ambapo kumekuwa na malalamiko ya ongezeko kubwa la vitendo vya mmomonyoko wa maadili katika jamii hizo.
Tarehe 8 Septemba 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati wa maonyesho ya tamasha la utamaduni la Bulabo kule jijini Mwanza, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Aliagiza wizara iandae tamasha la kitaifa la utamaduni, tamasha ambalo litashirikisha wadau wote wa utamaduni, litashirikisha mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, tamasha ambalo tutalitumia kuuenzi utamaduni wetu, tamasha ambalo tutalitumia kusisitiza umuhimu wa utamaduni na maadili. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilipokea maelekezo hayo na ikaanza kuyafanyia kazi. Mwaka 2022 wizara ilifanya tamasha la utamaduni lililofanyika jijini Dar es Salaam. Ilikuwa tamasha la mafanikio sana. Ilifanyika katika uwanja wa Benjamin, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. 2023 mwezi Agosti, tamasha la pili la taifa la utamaduni lilifanyika katika mkoa wa Njombe, katika mji wa Njombe. Nalo ilikuwa ni tamasha lenye mafanikio makubwa. Tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni litafanyika kati ya tarehe 20 mpaka 23 mjini Songea, mkoa wa Ruvuma. Hivyo na tamasha hilo litabeba ujumbe ambao unasema utamaduni ni utu wetu, tuuenzi na kuendeleza. Sasa madhumuni ya tamasha hili, madhumuni makubwa ya tamasha la kitaifa la utamaduni, moja ni kuenzi utamaduni wetu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu, ni taifa lisilo na roho. Sisi Tanzania hatukubali kuwa wafu. Sisi Tanzania tunatambua kwamba utamaduni wetu ni muhimu, hivyo lazima tuuenzi kupitia matamasha haya. Lakini lengo la pili la tamasha hili ni kusisitiza umuhimu wa maadili katika jamii. Sote tunafahamu katika siku za hivi karibuni malalamiko ya wananchi dhidi ya vitendo vya mmomonyoko wa maadili yanaongezeka siku hadi siku. Sasa tunaishia kuwa walalamishi, kila mmoja analalamika, kila mmoja anamwonyesha vidole mwenzake. Sasa kupitia tamasha hili tuache kulalamika, tusisitize umuhimu wa kuheshimu na kuzingatia maadili ya Mtanzania, umuhimu wa kusisitiza na kuheshimu mila na desturi zetu kama ambavyo tumefundishwa na kurithishwa na mababu na mabibi zetu.